Ilitarajiwa kuwa Seneta Murkomen angefika mbele ya kamati hiyo, lakini wakili Hilary Sigei aliwakilisha kampuni hiyo. Kwanza, uhusiano wa kampuni hiyo na Ben Gethi anayehusishwa na sakata ya NYS ukimulikwa.
We did not receive any money from Benson Gethi or any other person adversely mentioned in the NYS matter.
Lakini akikiri kuwa kampuni hiyo ilipokea shilingi milioni 15 kutoka kwa kampuni ya Out of the Box ambazo ziliwekwa kwa akaunti ya benki ya Cooperative na ile ya Family.
This money was received in our account, in our client's account, and it was for onward transmission to the firm as indicated for purposes of purchase of property that our client was involved in.
You bought that property on behalf of your client. I wish you could say this was a valuation report of it. It was worth 13 million. My fee was 2 million shilling, and here is a fee.
My appearance today is not to defend my client. My appearance today was to explain why and how we received 15 million. All those statements you have made do not concern my appearance here today.
Sigei akijipata mashakani kwa kuwasilisha akaunti za mwaka 2015 badala ya akaunti za kampuni hiyo tangu mwaka 2013.
I cannot parade the account of all my other clients when they are not being investigated.
One of the things that this committee is investigating is possibilities of money laundering.
If I would be vilified, for example, by being associated with Murkomen, how would I operate as a professional?
Sigei sasa atahitajika kuwasilisha stakabadhi hizo za akaunti za benki za kampuni hiyo Alhamisi ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.